Mambo vipi mwana SNS popote pale ulipo, wakati mwingine tena, hii hapa ni episode nyingine mpya ya 2022 so far. Tunazidi kuikata na kuimaliza 2022. Kama ndio umetune na unaikutana na show hii kwa mara ya kwanza, 2022 so far ni show ambayo tunazungumzia mastaa ambao ni trendsetters, newsmakers wanaozungumzwa zaidi, na sisi tumewakava sana kwa kipindi hiki mpaka sasa hivi mwezi huu wa 12. Nini ambacho amekifanya kwa kipindi chote cha mwaka huu 2022? Ndio maana inaitwa 2022 hadi sasa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Inakuwaje wazee?
Tuko poa, tuko sawa kabisa.
All good eh?
Yeah.
Tunazidi kuchanja mbuga.
That's right.
Huyu hapa ambaye tuko naye leo mezani ni moja kati ya wale watu ambao uki search key name kwenye YouTube yetu basi tumemwandika sana, tumemzungumzia sana, tumeweka sana stori zake kwa mwaka 2022.
Yeah.
Tofauti na wengine. Ni miongoni, naweza nikasema anaweza akawa katika top 3 au 5 ya wale ambao wana story nyingi sana ambazo tumezifanya 2022.
Sure.
So tuko na Zuchu leo guys.
Zuhura
Zuhura bwana ni miongoni mwa watu ambao tumewakava sana na naamini itaendelea kuwa hivyo. And you know why.
Kabisa, hiyo inajulikana. Sio swala la kutumia nguvu sana kueleza. Yes, inafahamika kwa sababu toka ameingia kwenye muziki, nadhani mwaka huu ndo mwaka ambao ametengeneza habari nyingi sana.
Kabisa. Kabisa. Na kwa sababu hii itakuwa ni ndefu kidogo kwa sababu kuna story nyingi zake. Kwa hiyo I hope tutakuwa pamoja mpaka mwisho wa episode hii hapa. So tuanze na Januari 8. Ilianza kwa povu kidogo ambapo Soudy Brown amuomba Diamond ampeleke Zuchu Uturuki akatengeneze umbo kama Zari. Achezea povu zito.
Haja Sudi bwana.
Uturuki huko.
Uchokozi huu.
Anyway, Sudi we all know amekuwa ni mtu sometimes wa kuandika hizo kejeli, lakini zina ukweli ndani yake, au sio?
Sasa upande wa pili kule.
Upande wa pili kwa sababu tunafahamu Clouds na Wasafi, though sasa hivi imekuwa soft kidogo, lakini zamani ilikuwa noma.
Lakini unajua kuna maoji bado kule wanakaza, akiwemo Sudi.
Bado makonki wa wabishi akiwepo Sudi, yani wao hawataki kuelewa bado.
Yeah. Hajakubali kabisa.
Msimamo wao ni Team Clouds, Wasafi ni kama maadui kwao, au sio? So sio jambo la kushangaza kuona Sudi anamwattack Zuchu. Na ndio kipindi kile nakumbuka masuala ya watu kwenda Uturuki yalikuwa yametrend sana. Wengi wameenda wameongeza shape na nini. So Sudi akataka Zuchu naye kidogo ajaribu kuongeza mambo.
Akachongwe kidogo.
Alafu kingine ambacho pengine Sudi akijui kuhusu Diamond, unajua Diamond anapenda mwanamke kama Zuchu wa aina ile, yani vipotable ndio vitu vyake.
Kwa nini?
Unamwona sasa hivi alivyo.
Sasa hivi mbona zamani ametoka na watu wenye ujazo.
Yani unaona tu, lakini sawa, kuna ile kwamba Sheikh Poza anasema yeye anapenda wanawake wa aina fulani, mizigo, lakini hawa wa kizungu vipotable labda itokee bahati mbaya tu, lakini anapenda mizigo.
Mizigo.
Kwa hiyo labda kitokea labda na mtu ambaye mwenye shepu kubwa, imetokea wamependana, ila yeye vitu vyake zaidi Diamond
Kwamba Zuchu hana haja ya kuongeza chochote hapo.
haina haja. Umeona, ndio vitu vyake Diamond. Hata ndugu yangu pia ndio vitu vyake.
Januari 17 Zuchu adai Diamond ni kakake, aandika haya. Romy Jons atia neno. Wakati huu bado kama wanagusagusa kidogo.
Atuzuga. Alikuwa atuzuga hapo. Usogoro unaitwa.
Januari 19 tazama zawadi ambayo Zuchu amepewa na baby in bracket baby wake. Romy Jons amchokoza tena. Hii hapa kusema ni nani? Wakati huo tunachokozwa tu sasa.
Yeah.
Mtafute nyinyi wenyewe clue then mjue nani huyo baby anayezungumziwa, au sio?
Yeah.
Januari 20 Diamond kumuoa Zuchu, alichokiandika Uncle Shamte cha maswali. Uncle Shamte ni mchombezaji mmoja hatari sana,
Nafikiri kipindi hicho tayari ilikuwa watu wa karibu, ndugu labda walikuwa washaelewa nini kinaendelea, lakini ambacho walikuwa wanafanya kwa sababu pengine wahusika wenyewe hawajaweka wazi, uweze wewe kwa kimbelembele kulizungumza hilo, na wewe pia unaitoa kwa mfumo wa mafumbo ili umma usielewe vizuri, lakini wao walikuwa washajua nini kinaendelea.
wanajua kinachoendelea. Au vipi? Okay, Tunaona hapo imekuwa ni zaidi kuhusiana na mahaba na nini. Tukabadilisha gia kidogo, Januari 21, Diamond na Zuchu watamba kwenye orodha waliotikisa Afrika 2021, The Africa Report. Ilitoka ripoti ambayo ina wasanii Afrika waliofanya vizuri, and it happened kwamba Tanzania akatoka Diamond na Zuchu peke yake. So hii inaonyesha kwamba Zuchu ni one of the biggest investment ya Mondi.
Kabisa kabisa. Kabisa, na imekuwa na matokeo makubwa sana ndani ya muda mfupi kiukweli. Nadhani pengine katika wasanii ambao Diamond yuko proud nao kwa sasa, Zuchu is number 1 kutoka WCB.
Yeah.
Na kingine unajua kuna ile kuandika historia katika sanaa. Kuna muziki labda, lakini pia kuja katika mipira kuna watu wanaandika historia ambazo wengine hawajaziandika. Lakini ukiangalia Zuchu tangu ametoka mpaka hapo alipofika amefanya makubwa ambapo pengine asilimia kubwa ya wasanii wengi kwa muda mfupi hawajafanya hivyo.
Yeah, na hapa tunazungumzia Afrika kwa ujumla.
Afrika kwa ujumla, umeona? Kwa hiyo umeona, yeah, ni kubwa kwa muda mdogo sana.
Yeah. Namba zake ni crazy.
Kwa hiyo
Kama hiyo, kama alikuwepo katika ripoti ya mwaka 2021, vipi zikitoka ripoti zingine za mwaka huu?
noma.
Kwa sababu mwaka huu amepiga rekodi nyingi sana, tutaziona kadri tutakavyokuwa tunaangalia stories zingine tulizozifanya.
Zuchu noma. Ni noma sana Zuchu.
Februari 1, Mama Dangote afunguka Zuchu kuvishwa pete na Diamond athibitisha. Hapa kulikuwa kuna namna wanatuchezesha, mtaona mbele katika stories zilizofuatia hapa. Lakini katika namna ambayo katika familia ya Diamond, Mama Dangote ana play role kubwa sana katika kuchezesha game vile vile.
Yeah.
Kitu ambacho amewin Diamond, unajua ameipatia familia yake pia umaarufu. Wana followers wengi sana huko social media.
Mama yake ana 5 bana.
So muda mwingine anaweza ya post kitu, familia yake kaamua kupeleka jambo na likaenda. So Mama Dangote ni kama leader, mama. Mama Dangote kaposti, Uncle Shamte ataweka, kina Juma Lokole, nani na nani, au sio? Sasa unaweza kaona namna ambavyo amejitengenezea urahisi sana mambo yake kwenda bila hata yeye kutumia nguvu kubwa, kwa sababu tayari kuna watu ambao wako nyuma wanampa backup. Na Mama Dangote amekuwa na play part kubwa sana kiukweli, kumsupport mwanae. Kuna muda unaona kabisa hii imekaa kama ipo haipo hivi, au sio? Ila naye anaenda nayo hivyo hivyo kwa sababu nyinyi ndio mnayataka haya, anawaletea kama lilivyo, au sio? Kwa sababu I'm very sure tutakuja kuona kwa mbele kama unavyosema, lakini sio kwamba Mama Dangote sometimes anapopost vitu kama hivi, sijui ndoa na nini, hajui ukweli uko wapi au nini
Yeah.
Anajua kabisa mchezo hapa.
kinachoenda kutokea. Mchezo anakuwa anaujua. So kwa sababu mashabiki ndio vitu ambavyo wanavipenda, so naye anatembea na hiyo chaki na nini. Kwa hiyo ni kabisa.
Anawapa mnachotaka kusikia.
Yes, anawapa kile ambacho mnataka kusikia. Na ni kitu kizuri sana kwa sababu inaonyesha ni kiasi gani unajua wanapendana sana na mwanae. Mwanae anampenda sana mama yake. Na unavyoona mtoto amefika katika level ya kufanikiwa kama hivi kama Diamond, lakini bado anaendelea kumsikiliza mama yake. Ni nadra sana kuona hiyo kitu, unaelewa eh?
Yeah.
Wengi wao wanaona kama ndio muda utaniambia nini mama, hebu kwanza, hebu fanya, wewe umeshazeeka, kuna vitu vya vijana tunajua sana na nini. Lakini Diamond tunaona still mpaka leo hii mama yake naamini ana kauli juu yake, au sio?
Yeah.
So ni kitu kizuri sana.
Na historia inaonyesha kwamba Diamond ndio msanii pekee nimjuae mimi ambaye power yake imempa jina mama. Unajua tofauti ni kwamba mama akizaa mtoto anamuita jina analotaka yeye.
Mama.
Lakini kutokana na power ya Diamond, yani Diamond yeye umaarufu wake ndio kampa jina tena mama yake.
Mama yake.
Ndio tunamuita Mama Dangote na nini, ndio jina brand name yake kubwa zaidi kwa sasa.
Mama Dangote.
Lakini kiukweli ukiangalia hata tu katika page ya Instagram ya Mama Dangote, asilimia 90, 85 ni kuhusu Mondi. Yani ni zaidi ya mama, ni kama kwa upande wa Burna Boy, mama yeye unamuona kabisa yuko frontline, kwa maana ni manager kabisa.
Kama manager.
Lakini kwa Mama Dangote ana play role hiyo, lakini katika indirectly, yani sio moja kwa moja. Lakini ile impact ya mama yake, kwa sababu naye ana kijiji chake, ni kubwa sana.
Ni kubwa sana.
Yani nafahamu kwamba katika watu ambao wanafaidi utajiri wa Diamond, mama yake anaongoza, lakini hakukuwa na ama hamna mtu ambaye anaweza kubisha kwamba Diamond anapaswa kumweka mama yake katika payroll, katika watu ambao wanapokea mshahara kama watu muhimu katika management ama katika career yake ya muziki. Wewe unajua anapata zaidi kwa sababu mama ni mama, anapewa hata milioni 100 akitaka na vitu kama hivyo.
Na inaweza asiwe kwenye payroll, lakini yeye akawa ana decide nani alipwe nini. Sasa ukifika katika level ya kufanya decision, ina maana una access na kikubwa zaidi ya kulipwa.
Yeah. Au vipi?
Yeah.
Na hapo ukitaka pengine hata Mondi akupende zaidi, Mwini mama.
Yeah.
Mama akikupenda yule.
Na wengi hata Harmonize wakati ana mgogoro na bosi wake wa zamani, alienda vile vile kwa mama yake kupitia kule kumwambia, kuongea naye, kumtuliza.
Yeah. Yeah, yaani ukimuini mama basi kwa mtoto umeshinda.
Yeah, umeshinda.
Wewe hata machawa, mama mzaa chema, mama kafanya hivi.
Haiwezekani ukawa karibu na Mondi alafu zisiive na mama, au hauwezi dumu.
Una yani hata kidogo ni siku dakika 0 umeshaondoka.
So she's the most powerful woman katika moyo wa Diamond.
Yeah, ndo kila kitu. Mama yake ndo kila kitu.
Okay. Februari 2, Zuchu aweka picha ya Diamond kwenye wallpaper simu yake. Hii ilikuwa ni interview ya ile show ya kina Dida, na watu wakazoom kwenye ile simu aliyokuwa nayo kipindi kile, wakazoom ile picha kwenye mkono alipokuwa ameshikilia simu yake, then wakaona wallpaper kawekwa Simba.
Kuna mtu amekuweka katika simu yake, either wallpaper, profile picture, jua wewe ni mtu muhimu sana.
Yeah. Yes.
Na nitambua wewe ni mtu muhimu.
Hapo ndipo ambapo tukaanza kuelewa kabisa ama tukaanza kuamini lisemwalo lipo.
Ila wengine wakasema labda kwa sababu bosi wake, kwa hiyo sio vibaya kumweka kwenye wallpaper kwa sababu ni bosi.
I mean, bosi msanii wake.
Sasa ndio hivyo hivyo. Yeye ni bosi wake. Yeye ni bosi wake.
Yeah, kweli.
Kamweka bosi wake kwenye nio.
Yaani Zuchu ni bosi wa Diamond.
Kamweka bosi wake.
Yaani kama Zuchu kamweka bosi
Ah, okay, Zuchu kamweka bosi,
Kamweka
kwenye
okay.
bosi
Sawa sawa.
wallpaper.
kwenye wallpaper.
Yeah, so bado watu wakawa wana namna, wana visingizio kwamba well, inawezekana ni hivi.
Bosi.
Okay, lakini kwa wengi hii ilikuwa ni ishara kubwa kabisa kwamba kuna jambo linaendelea.
Yeah.
Februari 3, Zuchu weka wazi mahaba na Diamond kupelekwa dina, kumpikia posa, urafiki na Aaliyah kuzorota. Hivi where is Aaliyah? Yuko wapi Aaliyah? Hayupo kabisa siku hizi kwenye showbiz.
Aliyepo aonekane.
Yani si tu kwamba hasikiki na haonekani Wasafi, lakini humuonioni hata kwenye mapeji peji. Sijaangalia last time nimeona sijui lini.
Amekuwa kimya sana kwanza kwenye media tumuoni. Mara nyingi pakiwa na red carpet kipindi kile utamuona yeye, umeona kwenye mashow utamuona yeye, lakini Ali amekuwa kimya.
Yeah.
Yani inawezekana kwa sababu da hapa hayupo.
Au amerudi kwao.
Kama basi kama yupo basi sio mtu wa kutoka, kwa sababu yeye ni mtu wa media.
Okay.
Kwa hiyo kama tumuone kwenye matukio ina maana kwamba da yupo au ni mtu kaa tu ndani. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa
Au kachukua likizo.
No, alikuwa likizo muda mrefu sana.
likizo muda gani shehe wangu?
I think atakuwa amequit.
So lisemwalo, kwa sababu unajua kwa upande wao hawakuzungumza, ila mtandaoni ilikuwa ikizungumzwa Aaliyah Zuchu, unajua zile urafiki wale walikuwa ni mashosti ama mashoga, tuite mashosti mashoga,
Yeah, urafiki ulienda upogo kidogo.
Mashoga ni sawa tu.
mashosti mashoga, yani ilikuwa wana, yani wana sana hivi washikaji nini. Hata ile ilikuwa ni Zanzibar au alikuwepo Aaliyah au Kigoma ile?
No, Zanzibar kuwepo.
Ilikuwa Kigoma kwa karibu ile
Hata Kigoma Zuchu. Oh yeah, Kigoma kipindi kile nakumbuka Zuchu bado alikuwa hajatambulishwa.
bado, lakini ilikuwa
Yeah, alikuwa karibu sana.
Walikuwa wote?
unajua zile walikuwa yani walikuwa kipindi kile
Zuchu alikuwepo.
Ah?
Alikuwepo ile safari ya Kigoma?
Okay.
Alikuwepo.
kwa wana nini, lakini hapa baada ya kwanza mambo haya tu unaona kabisa yani akiwa yani mambo yakanilio.
I mean, unajua kwa sababu tu alikuwa confirmed, lakini kwa tetesi ambazo zilikuwepo kwa maana kwamba Aaliyah naye ilikuwa inasemekana kwamba alikuwa anatoka na Diamond bwana.
Yeah.
Maneno ambayo yalikuwa huko mtandaoni. Sasa kama kweli ilikuwa ni hivyo, you can imagine urafiki wa Zuchu na Aaliyah kufa ni rahisi sana kwa sababu mapenzi yanagombanisha watu bwana, au vipi? Kwa hiyo sijui, na hata kusema kwamba hiyo ndio reason ambayo imefanya pengine sasa hivi asionekane, lakini ukijaribu connect dots kutokana na yale yaliokuwa yanazungumzwa mtandaoni, maybe yanaweza akawa ni sehemu ya majibu haya ya kwa nini labda pengine Aaliyah leo hayupo na nini.
But I think industry ina miss sana Aaliyah.
For sure.
She was a beast kwenye microphone na
Kabisa.
Yeah,
presentation yake, na hata live coverage zake zilikuwa amazing sana.
live zile
I hope atarejea in the future. We miss you.
Kwa
Alikuwa ni face ya Wasafi unajua.
Yeah.
yeah, ukimwona Aaliyah umeona Wasafi. So kama ni kweli kwa mapenzi yamemperusha Aaliyah, kama ni kweli pengine
Kama lisemalo lipo na kuona kwamba Zuchu kashika nafasi
Mapenzi yana nguvu bana.
yamemtoa kwenye reli.
Kwa sababu kama ndio hivyo moyo wa Diamond sasa hivi upo kwa Zuchu, au sio?
akaona
Na kama alikuwa na Aaliyah at the same time, Nani mwenye nguvu zaidi? Mwenye nguvu ndo anawini siku zote, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo Zuchu ana nguvu na ndio maana akaweza kumchomoa mwenzake. Hatusemi kama ni ukweli, lakini kwa mujibu wa tetesi zinavyodai, kama ni hivyo basi sio kitu cha kushangaza kuona pengine Aaliyah hayupo.
Kwa sababu katika tetesi zote hizi hajawahi kuona picha ya Diamond na Aaliyah katika mkao ambao unaashiria jambo.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni kweli Zuchu kafanya hivi yale.
Inawezekana ndo maana.
Zuchu
Kampiga
Piga push. Kamweka msuli kidogo.
Kaona kamsukuma.
Kizanzibari huyo.
Anyways, Februari 4 mahaba yanazidi kunoga. Diamond na Zuchu sasa wanavaa nguo sare sare. Walikuwa wamevaa pajama fulani nyeusi zina midoadoa fulani. Wana match. Ukishaanza kuona watu wana match nguo, ujue hapo mambo yamenoga.
Kama njiwa. Sare sare.
Mpenzi yamenoga. Februari 5, kodi ya milioni 44.4 kwa mwaka anaolipa Zuchu kwenye nyumba yake ya waacha wengi mdomo wazi. Naona tonyo huo unaolipa kwa mwaka tu.
Sio mchezo.
By the way, nani juzi Mario ile yake alisema ndo umumu ambao kwa mara 12.
Dola 2000. Milioni 4 kama na nusu kasoro hivi.
Okay, ukizidisha kwa 12 zaidi ya hii.
Ya, kwa ina maana kwa 12 chukua 2 mara 12 ambayo ni 24. Kwa mwaka ina maana nalipa dola 24,000 ambayo ni milioni 50 kasoro.
Yeah. Okay, hebu tupate jumla sasa. Kwa hiyo ni zaidi ya hii hapa.
Yeah.
Na ukiangalia ile nyumba ni kubwa nzuri.
Kubwa ni nzuri kubwa.
So mastaa wanatakiwa wakae kwenye nyumba kama hizi, and haijulikani kama ni yake au vipi.
Yeah.
Lakini kuna mtu mmoja akaniambia, afu nyinyi wa Tanzania bana mnashangaa kweli mtu akipanga.
Kwamba ni kitu cha kawaida kupanga.
Yani ni kitu cha kawaida kwa nje mtu mwenye hela yake kupanga kwenye nyumba.
Okay. Okay. Nadhani labda anashindwa kuelewa. Kinachofanya watu washangae Tanzania ni kwamba sio rahisi pengine kwa nchi za wenzetu kununua ardhi ama kununua, sijajua wananunuaje nyumba.
Yeah. Yeah, ni ngumu kidogo.
Ngumu sana.
Ni ngumu kidogo. Yaani hata kama unanunua basi ni gharama, hata kama unasema unanunua nyumba.
Ila huku inawezekana kwa hela hii
Ila huku it's easy.
Huko ni rahisi
Yeah. Kama
kufanya nyumba nzuri.
ya.
unalipa 50 million kwa mwaka, unaweza ukanunua kiwanja na ukajenga vizuri tu.
Hiyo hela ndogo, hiyo hela kubwa sana hiyo.
Sasa imagine kama hiyo ni ya kodi tu unalipa, ina maana una hela nyingine ambazo unafanya matumizi yako.
Wewe.
Yeah.
So anaweza pengine kutumia miaka miwili akajenga mansion yake fulani hivi ya heshima.
Akajenga nyumba kueleweka kabisa.
Jenga nyumba ya bilioni inawezekana.
Yeah.
Yeah.
So kodi yake kwa mwaka yeye ni hii milioni 44. Ilileta story kubwa sana, watu walishangaa kwamba unalipaje pesa hizo zote.
Pesa nyingi. Pesa nyingi sana hizo.
Lakini watu wanashindwa kuelewa. Unajua kwa ukishafika level ya usanii kama wa Zuchu, brand yake ni kubwa sana. So leo hii hatutegemei kumuona pengine Zuchu anaishi maeneo ya kawaida kawaida tu, kwa sababu atachekwa.
Atachekwa sana.
Licha tu ya hivyo, Diamond ameshawahi kuongea kwamba namna ambavyo msanii unajiweka inakuongezea thamani, hata siku unavyo demand labda milioni 100 kwenye show, mimi siji kuperform bila kiasi hiki, mtu anaelewa, kwa sababu maisha yako pia yana reflect hiyo thamani ya brand yako, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama msanii hicho sio kitu cha ajabu. Lazima hata kama utapanga, utakodisha magari, utafanya chochote kile, lakini huko kwenye public uonekane una maisha fulani hivi kwa ajili tu pengine ya kulinda brand yako, na inaongeza kipato pia, kwa maana ya kuongezea thamani brand yako. Na ndio maana unakuta hata pesa ambazo Zuchu analipa kwenye show sio hela ndogo, tofauti na wasanii wengine ambao wamejaribu kujiweka katika maisha ya kawaida. Sasa kama wewe leo hii unakuta labda tukitoka hapa mtaani tunashare nyumba, tunashare gate, tunafanyaje, tunakutana.
Yeah. Hamna maajabu.
Leo hii mimi nalipa 50,000 kuja kwenye show yako kufanya nini? Au sio? Kwa sababu kama nikitaka naweza nikakuona anytime na nini. Lakini pia hata promoters nao sometimes wanavyoku approach, wanataka kuita kwenye show before negotiation ya bei na nini, nadhani pia ni miongoni mwa vitu ambavyo wanaviangalia. Yaani kweli unastahili hiyo milioni 50 au milioni 100 unaitaka kwenye show, au sio? Kwa hiyo nadhani ni kitu cha muhimu sana kama msanii kuishi maisha mazuri na expensive kivyo.
Sema ni vizuri kwa msanii kuishi hivyo, lakini pia uangalie ambacho unakiingiza.
Kwake yeye anaingiza hela nyingi
Yeah, kwake yeye sawa, ila kwa wasanii wengine unajua ndio maana hiyo inapa stress wasanii baadhi, mtu kuishi maisha kuonekana labda na maisha mazuri, umeona magari labda nini, alafu kumbe ambacho anakiingiza ni kidogo.
kidogo.
Kwa hiyo zingatia pia na kipato chako.
Sasa sote kipato, unajua una nguvu kiasi gani, au sio?
Yeah.
Zuchu ana power, numbers ukiangalia it's crazy, au sio?
Kwa hiyo ana haki ya kuishi hivyo. Sasa sio msanii mwenzangu labda sijui nani tuseme wanao wa Tanga wale wanaopambana studio kule katoka toka na ngoma zake mbili, tuseme Dogo Vina naye anataka aanze kuishi maisha yao.
Tuache. Dogo Vina, Dogo Vina. Dogo Vina.
Sasa naye anakujua, au sio?
Au sio?
Kwa hiyo walau uwe una kazi ambazo zinafanya vizuri, uko vizuri kwenye game na nini hivyo.
Dogo Vina kweli.
Yeah.
Okay. Kujibrandi kama anavyosema Zela, kujibrandi Jabil.
Jabil. Sema ile Raumu nimeielewa sana ile.
Okay. Hivi
Ile Raumu, umeona kuna video yake umecomment.
ile ambayo unasikiliza wimbo wa Professor.
Yeah, ile Raumu alikuwa na paso zamani ujue Jabil.
Yeah.
Ile paso ya kitambo ile.
Kwa mara ya kwanza ndo ameonyesha. Shout out sana kwa Jabikuvi Kuvichaka.
Sijaiona kama amechange.
Okay, Februari 6 tukaandika story anasema Zuchu alivyomsurprise manager wake Doris Mzirai kwa kumzawadia gari aina ya BMW kwenye birthday yake.
Shout out to you, man.
Sasa unaona hizi ni ishara kwamba the money is coming. Kuna pesa inaingia.
Yeah. Kama Zuchu anaweza kumpa meneja wake gari,
Yeah.
Si mchezo.
utaona kabisa sio masiara.
And by the way, shout out kwa Doris bwana. Doris amekuwa na play part kubwa sana kwenye muziki wa Zuchu. Yaani ukimwangalia sometimes anapopambana na nini. Nakumbuka nimeshuhudia ile show yao ya Zanzibar, Homecoming.
Zanzibar ile.
Yeah. Walifanya, unajua waliokuwa behind pale ni Doris tu na nani yule mke wa Kim Kaido.
Wakim.
Shamira.
Shamira, yes.
Shama.
Wao ndo arrangement kila kitu. Sasa unaweza ukaelewa watoto wa kike kama wale wanapambana kupull kitu kikubwa kama kile.
I say.
Sio mchezo ise. So shout out kwao Doris pamoja na Shamira pia.
Kwa anastahili kupewa kitu kama hiki.
Kabisa. Ni wanawake wa nguvu kabisa.
Okay. Februari 14, siku ya Valentine hiyo. Nyomi la mashabiki waliofurika Mlimani City kuwashuhudia Zuchu na Diamond kwenye Mahaba Ndindindi. Hii kwa tu ni video ambayo inaonyesha watu ambao walikuwa wamefurika pale kuona wapendanao hawa, ambapo sasa tayari walikuwa shaanza kutojificha na vitu vinaanza kuwa wazi kama hivi.
Yeah.
Machi 6, Zuchu wahusika kwenye pamba hizi alizozipigilia Diamond Lagos, waambiana maneno haya full makopa. Sasa unaona, yani progress.
Akaanza
Taratibu taratibu.
Kuanza kuvaliana sare.
kumvalisha.
Sasa hivi baby anahusika katika kupamba, kutengeneza nguo za mpenziwe.
Kumvalia.
Unaona eh?
Hapo kidogo yalizidi kunoga.
Na kuanzia hapo imekuwa hivi siku zote. Yani mara nyingi sana sneakers, nini, choice ya Zuchu.
Yeah.
Na Zuchu ana jicho zuri sana.
Sana.
Wewe ukioa mwache baby yako anakutafutia nguo, anakujua.
Mara nyingi wanawake wanakuwa wana macho kujua uvae nini.
Maana anataka upendeze vipi au vipi?
Yeah. Kabisa.
Wewe mpe nafasi hiyo. They are so good katika nani.
Anasema mkeo akikuona umependeza inatosha.
Yeah.
Haijalishi mwingine atakuonaje.
Au vipi?
Yeah.
So far Zuchu amekuwa akifanya kazi nzuri. Vipi?
Ukubali.
Nimekuelewa. Tuendelee.
Hautaki kukubali.
Nyie vipi bwana?
Hautaki kukubali.
Nimekuelewa.
Mkeo akuona umependeza haijalishi Mwajuma atakwambia nini, umependeza au sio?
Sawa, sawa, sawa.
Aya, Machi 21, Machi 11, Bisandra awanyama okay, no. Nadhani ni siku ile ile ya kwenye makopa hapa. Diamond na Zuchu ondoka pamoja usiku mnene, watumia Rolls Royce nje ya okay. Hii ilikuwa ni event moja ilifanyika, nikumbushe, ilifanyika Slipway 4.
Oh, ilikuwa ni poa.
Ilikuwa nini ile?
Ilikuwa ni 4.
Ilikuwa nini? Mwanzoni ilikuwa ndio event ya kwanza ya 4. Ilikuwa tu media na nini.
Alifanya kama listening party.
Listening party.
Listening party.
Yes.
Okay.
Ya kwanza kabisa.
Oh, ilikuwa ndo ya kwanza hii, ambayo ndo hiyo ilikuwa ni Machi hapa.
Ya kwanza.
So hiyo ndo siku ambayo Diamond na Zuchu waliondoka pamoja usiku mnene na Rolls Royce. Walikuwa pamoja pale.
Yeah.
Haya.
Wakaenda zao nyumbani.
Yes. March 11 Bisandra awanyamazisha waliodhani hampendi Zuchu. I think inaanza moja, inaanza ya kwanza, nimekosea kidogo. Inaanza ya Bisandra amunfollow Zuchu Instagram. Adaiwa kutokubali uhusiano wake na Diamond. Hapa moja kati ya zile uchezeshwaji wa Mama Dangote hapa.
Unajua zilianza, unajua mtandaoni bwana kuna vitu vingi sana. Yaani Instagram ina maisha yake.
Yeah.
Yaani kuna stories za watu, wa maisha ya watu yanazungumzwa mpaka wanashangaa. Wakati huo bwana waja wakaanza kusema Mama Dangote hampendi Zuchu. Yaani yeye ule uhusiano wa Zuchu na Diamond hajaubariki, yani hataki kabisa.
Ubariki.
Of course walikuwa wanaongea mengi mazito mengine ambayo hatuwezi kuongea hapa, lakini ni kwamba Wakawa wanazungumza kwamba Mama Dangote hampendi Zuchu, umeona hamtaki, na yeye chaguo lake ni Alia.
Maneno ya mtandaoni.
Mtandaoni, maneno ya mtandaoni. Umeona kwamba huyu bwana anampenda White. Huyu Zuhura huyu Mzanzibari hapendwi, na huo uhusiano bi mkubwa hajaubariki. Ndio maana akatokea hayo.
Kwamba amemfollow.
Na kweli watu kupita pitia pale wakaona, mbona kweli hayupo katika listi.
Bwana tumuoni Zuhura. Yeah.
Inawezekana kweli bi mkubwa hampendi, hataki uhusiano.
Hivi watu wao wanajuaje mtu kama unfollow? Yaani na kweli inakuwa hivyo. Yaani watu wanakuwa wanakagua au nini?
Unajua asilimia kubwa ikitokea mambo ya drama drama haya, asilimia kubwa vitu watu wanaangalia social media ndo hivyo.
Okay.
Huyu mtu bado anamfollow.
Yeah.
Iko hivi, huo sio alifanyaje, picha zimefutwa. Ni vitu ambavyo lazima watu watakuja kukagua kuangalia. Kwa hiyo inakuwa ni easy sana kujua kwa sababu watu wanapitia sana kuangalia vitu hivyo. Lakini sometimes watu waliopo karibu na hawa watu ndio wanasanuaga hiyo michongo sometimes. Mimi napataga hizo, ninakuta kwa watu ambao wanaangalia fulani kama unfollow huko, ruka nayo hiyo na nini.
Oh, yeah. Kuna hicha hapo. Cheza nayo hiyo.
Oya Chris, nilikuwa naongea na Zuchu hapa.
Kwa hiyo
Na hisi kama vile bi mkubwa kama unifollow.
Okay.
Kwa Chris mwanangu mimi. Mbona sikia bi mkubwa kama unifollow Zuhura.
Unaenda kuangalia kweli.
Kweli bwana, na mimi namwambia mshikaji wangu, imesambaa tayari.
Yeah, kwa sababu kweli huwa nashangaa wakati mwingine hakuna issue kubwa sana imetokea hapa katikati uende kukagua, lakini watu wanajua kwamba huyu kamfollow huyu kumbe inakuwa hivyo pia.
Yeah.
Yeah, kuna mtu siku moja, na sio mmoja, watu kama wawili watatu wamesha kunifuata DM pia. Nyinyi mnajuaje? Inakuwaje nyinyi mnajua kama kwa unfollow nini nyinyi mnajuaje? Nikamjibu tu kiutu zima kwa sababu kuna vitu vingine huwezi kufungua code.
Yeah.
Tunapataje habari, tunapataje information? Lazima tuwa protect source wetu.
Tunawaita, tuna insiders ambao
Yeah, wanatupa hizo info.
wanatumegea vya ndani kabisa, au sio?
Yeah. Za ndani.
So don't get it twisted.
Yeah.
Okay, March 23 Diamond na Zuchu. Okay, baada ya hapo sasa ndio ile story ya Bisandra wanyamazisha waliodhani hampendi Zuchu afanya hili. Je, ni kweli abariki penzi lao? Aliweka video fulani wanaimba. March 23 Diamond na Zuchu watinga kimahaba kwenye uzinduzi wa video za 4 waiteka Mlimani City.
Yeah.
Siku ilikuwepo siku hiyo.
Hapo ilikuwa unajua before ilikuwa Diamond na Zuchu wakiingia, kwanza kwa waingia pamoja. Before mambo yao kunoga, ilikuwa labda Zuchu atatangulia, baadaye atakuja Mondi, yani sio sambamba.
Yeah.
Lakini baada sasa ya mambo yao kuanza kunoga, kwenye matukio yote ya usiku ambayo ni ya Wasafi, lazima waingie pamoja. Na ingia yao utakuta mikono hivi nini hivyo, yani kuanzia hapo ikawa ni kama kumbi kumbi yani.
Wameshikana. Okay, ndio siku hii kwenye uzinduzi wa hizi video.
Yeah.
Machi 24 Zuchu afunguka kuingiza milioni 100 za Fasta Fasta. WCB raha tukamkoti. Aanza kujiita Simba jike.
Unajua kibunda kama hicho kimeingia, kuna amshamsha inakuja, kuna furaha inakuja kwenye moyo, unashindwa kuvumilia, ndo hicho.
Milioni 100 mzee, tayari.
Mwisho wa siku natamani tu dunia ijue, au sio? So namuelewa Zuchu kiukweli na ana deserve haya ambayo anayapata, kwa sababu imagine hela zote hizo angezipataje?
Yeah.
Yaani tu tuseme angeamua kusema afanye kazi kama msanii mwingine tu ama sehemu nyingine, angepatia wapi hizo pesa?
Ngumu.
That's why anasema WCB raha bwana.
Yeah.
Yeah.
So Machi 27 tukaandika story inasema Zuchu tukamkote. Ninaishi kwenye hekalu na gari mbili, ya tatu nimeagiza, bwana wangu ni tajiri na nimekolea. Na amekolea.
Yeah.
Sasa hii hapa kwa nini alijibu? Kuna shabiki mmoja hiyo siku ilikuwa ni birthday ya Lava Lava or something. Lava Lava akaweka video ya Lava Lava na yeye zamani. Zuchu ile kipindi ambacho labda hata haja yuko benchi.
Hajatangazwa.
Kwa hiyo hakuwa amependeza kama alivyo leo. Sasa kuna mja mmoja, msichana mmoja akamkera kidogo.
Kamzodoa.
Akamwambia mbaya.
I say.
Yeah, sasa hili ndo jibu ambalo alimjibu, akamwambia kwamba pamoja na hayo yote unasema mimi ni mbaya. This is what I got.
Unajua ubaya mbele ya pesa hauna nafasi. Yaani hauonekani. Unaweza kuwa mbaya kiasi gani, lakini as long as you're living good, you're living large, haina maana tena.
Yeah.
Yaani it doesn't matter.
Anasema akajipata.
Na by the way, watu wengi wanasema kwani umemjibu? Unajua wakati mwingine kujibu kuna kupa ahueni moyoni kwamba afadhali na mimi nimetoa ya kwangu, nimemkomesha.
Nimemkomesha na yeye. Yeah.
So story ya Rude Boy wa P Square Kama introduce baby wake juzi, sawa, mashabiki wanamponda sana. Wanasema Anita ndo mrembo. Sasa jana akawa ameweka picha za baadhi ya watu ambao wamecomment, alafu anawaambia waangalieni hawa kama watatu hivyo wabaya ambao wanasema pisi yangu mbaya. Hebu angalie, look at the trolls, sura zao.
Kaamua kuweka yani kuwa expose wao sasa, alafu tufanye comparison.
Ehe. Yeah.
Yeah.
Hata JD ashawahi kufanya kitu kama hicho.
Faiza pia na huo mchezo.
Anakuanika hivi.
Leo pia nimeona nimecheka sana by the way. Kuna nadhani kuna dada mmoja jamaa kamtukana, mchizi kamtukana Faiza. Faiza alichokifanya kaenda kwenye page ya mchizi kakutana na picha ya mkewe.
I say.
Kaipost alafu kaiponda vibaya.
Bonge moja la troll.
Sasa imagine mkewe anajisikiaje kwa sababu yeye kwanza hakuhusika na hayo mambo.
Anakumind. Anakubali. Alafu unakuta mke mwenyewe hafagilii mambo yako ya
Yeah.
Unaona?
mitandao haya.
Kwa hiyo inakuwa ni noma.
Bana, huko lazima pamenuka.
Kwa hiyo kaamua kumletea noma noma.
Instagram. Insta noma.
Hayo tayari. Watu muwe makini bana. Penda sana kutukana mastaa, wanaumia. Alafu akiamua kukushika pabaya ndo kama hayo. March 30, Zuchu wa mchana Soudy Brown, kisa video ya mtasubiri. Hali ni ngumu upande wenu. Tunaona tulianza na Januari, alimhifadhi. Afa ikabidi ya mchane akamwambia kwamba huko kwenu hali ni ngumu.
Yeah.
Okay, turuke tunaenda Mei 6, TCRA yaifungia video ya mtasubiri sana ya Diamond Zuchu. I moment hii hapa iliwakata sana, maana video waliinvest na nini, and you know what happened. Mei 7 tukaandika Zuchu awaandikia Basata na TCRA barua ya wazi baada ya video ya mtasubiri akiwa na Diamond kufungiwa. So aliandika mengi pale na Diamond kwa chini akacomment kitu fulani hivi, au sio? So ilikuwa ni katika kusema upande wao.
Yeah.
Okay, Mei 22 Zuchu apata ajali, ajeruhiwa vibaya goti lake, ashonwa nyuzi kadhaa, afunguka I'm hurt and confused. Aliweka, uliona ule mguu si aliteleza wapi?
Toto laini hao, sijua.
Ha? Aliumia sana hii, imepigwa nadhani nyuzi za kutosha hapa.
Yeah.
Sasa ubaya ni kwamba hii siku alikuwa anajiandaa kwenda kwenye show Nigeria, na akawa anauliza mashabiki, je, aende ama vipi?
Nigeria.
Lakini alisema hawezi kuacha hii opportunity kubwa kama hii ipite kirahisi rahisi.
Yeah.
Wakati mwingine vitu kama hivi vikitokea unaweza ukahisi labda watu wanakuchezea vile. Mambo ya Kiswahili.
Yeah, kabisa.
Okay. Mei 25 Zuchu adondosha show ya nguvu. Mei 24 kabla hiyo show ya YouTube Africa Day, Zuchu atua Lagos licha ya kupata ajali na meneja kumshauri asitumbuize. Meneja wake alimwambia acha tu.
Hauko sawa.
Au, yani
Unajua goti, hakuna sehemu ambayo inachelewa kupona kama kwenye goti au kwenye hivi viwiko. Kuna mafuta mengi sana.
Okay.
Sasa kama umeshonwa pia na eneo lilivyo ni kiungio hapa, Zuchu akiwa anaimba anacheza, kwa hiyo ingemletea shida, labda pengine angeumia zaidi baada ya pale, angechelewa kupona. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni busara kupumzika.
Yeah. Lakini aliamua kwenda.
Yeah.
Mei 25 ndo akatumbuiza na tukaandika hii story inasema Zuchu adondosha show ya nguvu kwenye YouTube Africa Day Concert Nigeria, atumbuiza wimbo wake mpya Jaro ule, eh?
Yeah. Jaro ilifanya poa sana.
Yeah. Na tuliona it was a energetic performance.
Yeah.
Noma sana alikuwa.
Perform vizuri sana. Mpaka Yemi Alade alimsifia kwenye, ni Yemi ama Waje?
Yemi.
Ni Yemi, eh?
Yemi Alade.
Naye alikuwepo kutumbuiza yeah, pale.
Yeah.
Mei 26 Fobi amlilia Zuchu, nitakufa kwa ajili yako, mimi nakupenda mwenzio, nipo tayari kwa masharti yoyote.
Fobi bwana, hebu tupumzishe kidogo bwana.
Eh?
Fobi ana drama sana unajua.
Sasa mtu katoa kia moyoni mzee.
No, unajua kosa ni kwamba angevianza tu hivi vitu ghafla bila kutengeneza mazingira kama anataka kuanza, kwa sababu nakumbuka before hapo aliandika kwamba sasa hivi muziki nikifanya serious hamnielewi. Sasa bora tufanye haya labda ndo mnayotaka. Unaona? So akawa anajaribu kuhapa na kweli ali drive attention ya watu wengi sana.
Yeah.
Mashabiki wengi wakawa wanaenda pale au kumtukana atamwambia hili na nini. So ndio hivyo amekuwa analilia vitu ambavyo kiukweli kwa bwana Fobi kuvimiliki sio rahisi.
Haiwezekani. Hivi unawezaje kumchukulia mrembo Mondi?
Mondi, yeah.
Yawezekana kimya kimya.
Eh?
Hapana.
Yawezekana.
Yaani inabidi uwe na
Unampa nini huyo?
Kwani ndugu yangu je kuona, sikiliza.
Unampa nini ambacho Mondi hawezi kumpa?
Iko hivi, uje kuona pengine kuna mwanamke ambaye ana mwanaume ambaye ana kila kitu. Anavaa, anakula, anapewa pesa za matumizi, anakaa sehemu nzuri.
Sasa huyo ni mke ambaye ameolewa.
Lakini mtu kama Fobi
Unajua nikwambie mke aliolewa kuachwa ni Ngumu.
Sasa pengine Zuchu kapenda kile kimo cha Fobi.
Ndo anaweza akafanya vitu kama hivyo, lakini sio girlfriend. Au sio? Na zile bleach nini, ma bleach ya
Bleach zile sauti laba anavyoimba, sauti ya Fobi ni nzuri.
Yani kuna ili uweze kumzidi Diamond kwenye hiyo empire, kuna baadhi ya vitu kadhaa uwe navyo, labda uwe talented sana, yani like you're super talented, you're Chris Brown.
Yeah.
Unaona? Mbili, uwe na hela
kumzidi.
kumzidi au hata somewhere there, au sio? Alafu tatu, uwe jamaa fulani, yani bitozi fulani, yani muonekano wako wa vijana hawa.
Fobi tozi pia.
Na sio tu hela za msimu, yani kuna ile assurance kwamba hata nikisema nimetemwa nikihamia kwa huyu jamaa naweza nikasurvive kwa miaka mingi sana.
Unaona eh?
Sasa sio rahisi,
Fobi tozi umuone mikato yake.
au sio?
Piga zile nini ile.
Mzungu tu yule kamshinda na kimbizana naye kila siku.
Fobi tozi.
Kwa hiyo ni ngumu kidogo, na I think Fobi alikuwa anafurahisha tu. Of course sio mara ya kwanza kusema kitu kama hiki, amekuwa akimzimia Zuchu
Yeah.
Yeah.
hata kabla ya, yes, hiyo
Na mpaka alimtolea wimbo by the way.
Nafikiri anaweza akafanikiwa.
iko mbele. Okay. So katika hiyo siku tukaandika Zuchu ang'ara kwenye bango kubwa katika mitaa maarufu ya Times Square, New York, Marekani. Ilikuwa ni issue ya Spotify.
Yeah, so.
Mei 27, wimbo wa Fobi kwa Zuchu. Andika nitakufa kwa ajili yake na mtajilaumu kwa nini hamkunisaidia.
Sasa mimi ambacho napenda kwanza, unajua Chris na Chris and Chris na Fobi.
This man is a comedian, eh? Wana.
Kwanza story hizo za Chris zote hizo, kafanya Chris hizo.
He's a crazy.
Ukiona Fobi tu, jua ni Chris.
Lakini story kubwa. Kwa Chris mwanae
Yaani Chris anamkubali sana Fobi, asemi tu hapa.
Basi sawa mwanangu.
anampeleka town, anampeleka mjini.
Nampeleka mjini mwanangu.
Kila story yani ya Fobi hapo kafanya ndugu yangu hapa.
Peleka mjini mwanangu.
Kwa hiyo namuelewa hapa Chris na Fobi, yani mambo ni safi.
Safi sana.
Yeah.
Ya jamaa naye bwana, mara anamwomba msamaha Hamisa.
Sema unajua Fobi ni mjanja na nitakiwa kitu asiache. Kwa sababu ndo njia pekee.
Yeah, kweli.
Kwa sababu sasa hivi watu hawawezi kuzungumza kuhusu muziki wako.
Sio muziki peke yake.
Hata wafanye ngoma kali vipi, labda hiyo ngoma ije kufanya maajabu. Au sio? Unaweza kufanya ngoma kali na yani, I mean watu was pay attention. So hayo ndo mambo ambayo nitakiwa afanye, walau asiwe anakosekana, watu wanatiatia habari zake 1 2 3 na nini. Tunajua kuna mtu anaitwa Fobi yupo.
Au vipi?
Yeah.
Okay, Mei 29, 4 World Tour. Diamond aweka historia Mwanza, Mahaba na Zuchu jukwani. H Baba panda amkumbatia. Hii ndio ilikuwa siku ambayo H Baba ameshaanza kurudirudi na akapokelewa katika ufalme wa WCB.
Akaomba msamaha hadharani.
Yeah. Lakini performance ya Zuchu na Diamond ilikuwa ndio zile za kujiachia, hawaoni noma.
Hapo ndo ilikuwa noma hiyo video yake ile, unakumbuka ile?
Yeah.
Yeah, ikasambaa sana hiyo ya.
Okay, June 4 usiku huu Zuchu atangazwa kwa balozi wa simu za Infinix, afunguka furaha yake. Ilikuwa ni siku nzuri sana, na mpaka sasa hivi bado ni balozi wao eh.
Yeah,
Yeah,
Mkataba kama hujaisha hivi.
bado
Man City.
ulikuwa ni usiku mzuri sana, usiku ambao ulizingatiwa vitu
tuko Mlimani City bado.
Mimi sikushinda bana zawadi.
vingi.
Oh, ulichukua ile nani?
Hatuja kubahatika kushindaga na ndugu yangu hapa tangu yaanze.
Tangu haya mambo yaanze. Mjawahi shinda nyinyi. Hata mimi sija.
Mimi sitaki tena kushinda.
Yani
Utaki, unaona kupoteza muda, unakopa pressure tu.
Za muda tu.
kila tukishiriki.
Hamna kitu.
Ila kuna sister wa EFM ile aloshindaga ile mara ya pili ile.
Yule anasemaga anashinda kila kienda. Na hiyo ya kwanza ulimshuhudia.
Tulikuwa naye.
Alisema pale.
Mara ya pili kashinda simu ile. Ana bahati kweli yani.
Wao wanampa tu, yani tusiweke mashindano.
Yule dada ana bahati sana, ana ndele.
Wanampa tu.
Lakini ndio hivyo wenye bahati. Na siku ile simu nyingi tu zilitolewa.
Yeah.
Tukaambulia patupu sisi.
Tulikuwa tu nini chupa zile za kutia maji.
Yeah. Lakini hata hivyo kweli hatukutoka tupu. Juni 21 Zuchu aonesha bala lake na Adekunle Gold wa Nigeria, mashabiki wa Pagawa, ndio ile ngoma yake. I think moja kati ya ngoma tamu sana. Lakini unajua muziki wa Tanzania bwana, kuna hizi nyimbo ambazo ziko zime aim kimataifa, huaga hazifanyi vizuri sana hapa nyumbani. But cha kushangaza za kina Rema, kina Ruga, sijui nani, Oxlade zinafanya hapa.
Zinafanya poa huko, yeah.
Alafu sisi tukifanya kama zile hamtaki kusikiliza.
Na hit hapa. Azile. Imagine.
Kuna hiyo tu labda mtazamo, sio?
Sio tu mtazamo, unajua ni kitu ambacho kinaumiza sana kiukweli. Unasema ngoma ya Zuchu na Adekunle Gold.
Na Adekunle Gold, sikia verse ya Adekunle,
Bonge la ngoma.
One of the best songs kiukweli.
bonge moja ya ngoma.
Yaani unajua mimi ni ngoma ambayo naisikiliza mara nyingi sana kiukweli.
Yeah.
Bonge ngoma.
Yaani unaisikiliza so many times alafu bado unataka tena.
Yeah.
Lakini ni ngoma ambayo wabongo Kama hataki kusikiliza.
Hawataki kusikiliza. Yeah.
Njoo kwenye Jaro pia. Jaro one of the best songs kutoka kwa Zuchu.
Yes. Yeah.
Lakini wabongo wana ngoma za quick quick nini inaitwa nini? Quick quick.
Yeah, ndio wameipenda.
Ndio mambo wanayopenda.
Au kenini nyumba ndogo.
Lakini sasa maajabu ngoma hiyo hiyo ifanywe labda sio na nani, labda tuseme Fireboy au nani, ina hit Tanzania.
Yeah. Yeah, watu vibe nayo.
What's wrong? Yaani kwa nini?
Something's wrong.
Nafikiri labda ni ulimbukeni, sijui.
Kuna shida. Alafu haijaanza leo. Moja kati ya ngoma bora kabisa za Harmonize ni Instagram Chick au nini, ambayo alimshirikisha
DM Chick.
DM Chick,
DM Chick, alimshirikisha Sarkodie.
Yeah. Sarkodie. Yeah.
Sarkodie.
Bonge moja la ngoma alifanya akiwa WCB.
Sana.
Lakini hiyo ngoma kwa Tanzania haijafanya vizuri, lakini mpaka leo ukicheza ile ngoma bado ni tamu vile vile.
Vile vile.
Sasa hata hii hapa ya Adekunle Gold itakuwa hivyo. Hizi zetu hizi zinachuja haraka sana.
Nafikiri mitazamo ya mashabiki wengi wa muziki kwa msanii hapa nyumbani akiimba Kiingereza, yani kwao hiyo sio ngoma nzuri. Labda msanii wa nje kama hao kina Fireboy, ngoma zao zikija huku kwetu sawa, ila Zuchu akiimba nyumba ndogo, Singeli pale akicheza kwa nyumbani ni ngoma bora, akiimba kwikwi ni ngoma nzuri, ila akiswitch kupiga Kiingereza kwao sio ngoma nzuri. Nafikiri ni hiyo mentality mijini yenyewe.
Kuna principle moja. Of course kuna sababu nyingi. Kwa mfano hizi nyimbo za kina Rema, Ruger, Oxlade na nani, unaona kwenye maklabu huko ndo zinacheza sana, si ndio? Ukienda Mbagala si wapi, sio nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana.
Yeah.
Unaona?
Azipigwe.
Kwa hiyo labda iko hivi, wale walengwa wa hizi nyimbo ambazo wangeweza kuzisikiliza, they never listen to local artists, hawawasikilizaji hawa. Kwa hiyo una miss watu.
Maybe.
Yaani kwa mfano ufanye kipindi cha vipindi vya Kiingereza, labda radio station, why radio station nyingi za Kiingereza zimekufa? Ni kwa sababu wale ambao unataka wasikilize redio ya Kiingereza hawasikilizi, wanasikiliza ma Hot 97, maredio ya mbele huko. Unaona?
Sawa sawa.
So, maana yake ni kwamba hauna audience, au ni sawa sawa na kuweka tangazo la Lamborghini kwenye TV wakati mabilionea hawaangalii TV.
Yeah.
So labda ni hivyo pengine moja kati ya, lakini bado mbona tuna
Yes.
Ni moja ya sababu, lakini pia mbona ukipita kwa bodaboda ambao ni watu wa kawaida kabisa wanasikiza nyimbo za wakina Oxlade wakina nani, yani tena wanazipiga sana, na mwingine hata haelewi kilichoimbwa humo ndani, ila tunakuta kakomaa anazisikiliza.
yes. Wanasikiliza za Oxlade. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri sijui ni nini yani kipo hapo katikati. Ni mpaka sasa hivi hakuna sababu ya moja kwa moja kuonyesha kwa nini labda imekuwa hivi. Labda tu ni ukiritimba kuona kwamba huyu anaimba nini, Kiingereza utaimba wewe.
Yeah.
Labda hizo pia. Unajua wabongo tuna ile kutokubali vya kwetu na nini. Hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho imekuwa inatu affect. Tunaamini kwamba ukiimba Kiswahili ndio umepatia, uko sahihi sahihi zaidi. Ukiimba Kiingereza maybe kwa sababu wewe ni mbongo, lugha yako ni Kiswahili, unatuchosha, unatuletea ujuaji na nini. Lakini trust me, ni vitu ambavyo vinaumiza sana. Unaona ngoma kama hizo ambazo zilitakiwa ziende sana, na kama zingesapotiwa nje pia najua zingeweza kufanya vizuri, hata kama zinafanya vizuri sasa hivi, lakini naamini ule ukubwa unatengenezwa kuanzia hapa pia.
Yeah, ziendi.
Imagine power ambayo watu wangesema push kutoka hapa, kama ambavyo Sukari imeenda na ngoma zingine zote zote za Zuchu ambavyo zimeweza kutembea. Wimbo kama huo mkubwa amefanya na Adekunle Gold, imagine ungeenda ungefika wapi? Au sio? Kwa sababu ni international song hiyo.
Ngoma ambayo kidogo ilipendwa pendwa mitaani ni ya Harmonize Bedroom.
Yeah.
Ile kidogo sababu alichanganya pia Kiswahili na Kiingereza.
Unajua ile iko kama R&B katikati.
Yani ile ngoma ambayo imefanikiwa.
Yeah.
Hamna Kiswahili.
Lakini imefanikiwa.
Yeah, kapiga.
Hamna Kiswahili. Na nadhani kwanza melody pia kali.
Yeah.
Ile ngoma.
Yeah, lakini pia alitoa wakati mzuri sana kwa sababu kipindi kile ndo kwanza ameondoka WCB bado wa moto. Kwa hiyo zile pressure za kuondoka na watu tunataka tusikie umeondoka unatafanya nini baada ya kuondoka, nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo vilichangia sana kuipeleka, ila ni one of the best songs kabisa kutoka kwa Harmonize.
Ile paka Mbagala ile ilikuwa inachezwa.
Bedroom, eh?
Ile kila kona.
Umetaja neno melody, imekumbuka kwenye 4 kuna ngoma ya Diamond Melody kamshirikisha Jay Wills, moja kati ya my favorite kwenye 4, lakini locally haijafanya vizuri.
4. Imagine.
Unaona? Kwa hiyo kuna tatizo and sio zuri na inabidi
Wanaipenda kidogo ile fine.
fine ina kama ubongo fulani
Nishapendwa. Yani, yeah.
na hizi fresh na nini zile za mapiano na nini, lakini kuna hata hiyo Sona na Adekunle Gold kwa nje ilifanya vizuri sana, ilimletea listeners wengi sana Spotify Diamond.
Yeah. Yeah. Sana.
Sawa, so ni tatizo hilo, ndio miongoni mwa hizi ngoma kama hii ya Zuchu na Adekunle Gold ambayo imekuwa victim Wa hii kasumba. Julai 4, Diamond ajiita mume wa Zuchu kwenye comment aliyoweka kwenye video ya show yake ya Afro Nation. Naona hapo sasa vitu vinaanza kuwa wazi. Kichila?
Kiuchila alisema kwamba mapenzi ni majani wote popote.
Sawa sawa. Julai 17, Zuchu ampongeza Nandy kwa ndoa yake na Billnass. Naye aitamani. Utuandikie nasi dua yako mwaya.
Ipate.
Yeah, na Platnumz.
Ah.
Ndio.
Bibi.
Kwani haiwezekani?
Kuna muda mpaka tuliambiwa wanafunga ndoa.
Pale hapana kweli pale.
Kwa nini unaamini hamna ndoa?
Pale kuna muoaji pale.
Hamna. Mzanzibari anaweza kuwa surprise yule, akamtuliza yule Diamond na kurukaruka kote kwake.
Kile chuma kile akioi.
Chuma kakaba.
Kile chuma akioi leo wala kesho, tukipe muda.
Wala kesho.
Usiseme hivyo.
Mimi nakwambia.
Weka akiba maneno.
Yaani yule kama kuoa angeshaoa kitambo.
Imagine siku anamuoa Zuchu, unafikiri itakuwaje?
Yaani itakuwa ni
Kwa nini Mondi asifanye tu na kama akifikia hiyo stage? Fanye kama Manara tu.
Hawa wengi. Kwa sababu dini yake pia inaruhusu.
Afu wote wako open yani. Naruhusu. Oh, wanne.
Sema najua labda anachokikwepa ni yale majukumu ya mume. Kwa maana gani? Kuna muda wake zako watakuhitaji nyumbani na nini. Sasa ile unakosa ile freedom.
Ni kweli. Sasa hivi anatafuta ubilionea zaidi ya alipo sasa hivi. Kwa hiyo kidogo
Yeah.
Sasa umeona mawazo eh?
majukumu hii namuelewa.
Kwa sababu nakwambia mimi sasa hivi naweza nifanye biashara zaidi. Yaani anawaza mabiashara zaidi.
Afu naanza kuambia baby baby uko wapi nini njoo tule sio nini.
Masuala ya ubani tena.
Hataki hayo. So kwa hilo namuelewa.
Masuala
Na sijui kwa namna ambavyo Diamond alivyo na hasira kukusanya pesa, sijui lini itafikia level akasema okay now nimeridhika naweza nika slow down kidogo. Lakini sasa hivi kama ulivyosema bado.
Yule achomeshwi ubani
Sio leo wala kesho.
wala kesho. Kile chuma akioi.
Okay. July, so speaking of hii hapa nilipenda hii Nandy kupongezwa na Zuchu kwa sababu wamekuwa wakiwekwa sana kwenye ushindani na vitu kama hivyo. Huko mbele kuna timbwili lao tutalizungumzia. Okay, Julai 21 ni vita. Tena tushalifikia hapa. Nandy andika haya baada ya audio inayodaiwa kuwa yake akimsema Zuchu kusambaa mtandaoni. Ile audio ile kwamba
Ilivujishwa na Bwana Mwijaku.
da Mwijaku hiyo namba nyingine kabisa.
Mwijaku mambo mengi sana sasa kile kichwa.
Da, bila shaka unakumbuka hii story ilivyokuwa. Okay, tukaja kuandika Julai 22 Zuchu amfuata Diamond Platnumz Ufaransa, bata laendelea. Alafu siku hiyo vile vile Diamond na Zuchu ni mahaba mazito Ufaransa, watembea mtaani wamekumbatiana, shopping kama zote.
Alikomesha ile.
Ile walikomesha sana ile.
Ile ndo aliamua sasa ile.
Hapo vitu ndo vilianza kuwa wazi kabisa.
Nafikiri labda alikuwa kuna kitu anamfanyia mpenzi wake ili afurahi. Unajua unapomtoa mtu wako ukimpeleka labda out nini hizo vacation huko nje, mkiwa mna posti, unafanya ili mfanye afurahi, si ndio bwana?
Ni post baby.
Si ndio mzee wa mapenzi?
Ndio anakusikiliza mwalimu.
Chris mapenzi.
Anakusikiliza lecture.
Unamfanya mtu afanyeje? Ajisikie amani moyoni. Kwa hiyo nafikiri alimpa uhuru Zuchu kujihisi kama malkia akiwa naye.
Yeah.
Kwa hiyo kiukweli waliamua kufanya kufuru, kukomesha.
Hivi umeona Zuchu sasa hivi hata kuimba kabadilika?
Anaimbaje sasa?
Umenotice hicho kitu?
Aimbaje?
Anaimba kama katoto kadogo yani.
Anadeka kwa sababu
Anadeka mpaka kwenye nyimbo.
Is it good or bad?
It's good. Sio mbaya.
Unajua Zuchu anaonekana mtu
Sio mbaya kwa sababu anafanya ngoma zake zionekane sexy, unaelewa yani kuna ulainishaji fulani.
Deka.
Yani ukimsikiza Zuchu wa wana, sikiza na Zuchu huyu. Yani kuna kudeka deka fulani na kusikia sasa hivi mahaba anayopewa inaonekana amemvuruga.
Yaonekana kwamba
Yani unachomaanisha ni kwamba mahaba na Diamond amebadilisha uimbaji wake.
Yeah. Imebadilisha kidogo tone ya uimbaji.
Okay.
Yani sasa hivi kama katoto fulani hivi. So unajua katoto unataka ukapeti peti na nini. Yani ukiwa unasikiza nyimbo zake you feel that unapata hiyo vibe. Kwamba it's like a baby girl ambaye anatakiwa kupetiwa petiwa na nini. So I'm very sure nyimbo nyingi anazo record na kwa yuko na baby.
Sio kwamba inatakiwa iwe vice versa.
How?
As anavyoendelea kukua inabidi awe na sound kama mtu amekua zaidi.
It's not bad kwa sababu inaleta taste nzuri kwenye nyimbo zake. Yani nyimbo zake kuna kitu nakisikia kwenye masikio.
Sasa usizidi utoto sasa.
Utoto usizidi sasa.
No. Sasa utoto huo sio kwamba ni utoto too much kama mtoto, but utoto ule wa huba. Unanielewa vizuri?
Kwa
Sasa
Mtanga anashindwa kuelewa, wao kwa ngumu kuelewa.
kudeka. Kwa kudeka.
sasa unajua mwisho wa siku usideke sana katika hii biashara, ujue usitudekee sisi,
Ukaharibu.
Lakini anafanya vizuri.
mdekee naniyo Nasibu.
Sasa inawezekana Nasibu muda mwingi upo studio. Hebu mwache kidogo bwana afanye muziki.
Sema unajua Zuchu ana asili ya kudeka.
Zuchu ana asili ya kudeka. Yaani ni aina ya mwanamke ambaye ukiwa naye anakudekea.
Hata age yake inaruhusu.
Yaani yule alivyo yule ni mdeka, kaumbwa kudeka.
Sijui siku akilizwa inakuwaje yule, kwa sababu kama vile tu kwenye kudeka kulia inakuwaje.
Yule yualia onekana yule. Yualia sana.
Chozi chozi. Alizwa na yualia kweli kweli.
Yualia kweli kweli yule.
Mtoto wa Tanga huyu ana mambo sana. Okay, tunaomba hilo lisitokee. Yeah. Julai 29, Zuchu kampa nini Diamond? Sura yake yaonekana kwenye t-shirt ya Chibu. Unakumbuka aliweka ile video za picha za Zuchu na zile meno yake ile ya t-shirt ya njano ile. Kwa yaka print, kwa yaka picha yake mbele hapo. Alafu yuko proud anatembea nayo.
Mahaba.
Ndio watu wakajiuliza hii kaifanya nani hii?
Nini?
Hii story ifanya wewe.
Hiyo story nifanya mimi.
Lakini nilikuwa naangalia heading hapa.
Yaani michongo mingi, michongo mingi.
Heading za mchongo.
Kampa nini mpaka kamprinti.
Okay. August 3, Zuchu awa msanii wa kike mwenye subscribers wengi zaidi YouTube Africa chini ya jangwa la Sahara. So let's go and see sasa hivi ana wangapi, kwa sababu hii ilikuwa muda. Nataka niangalie so far 2020 so far yeye Zuchu ana subscribers wangapi? Okay. Numbers are crazy, eh? Ana milioni 2.39.
Yeah.
So hakuna msanii mwingine yoyote wa kike chini ya jangwa la Sahara ambaye anacheza na level hii.
Wa kike.
Sio Tiwa Savage, sio Tems, sio nani, lakini kwenye YouTube huku Tanzania tuko vizuri. Lakini kama msikiza Diamond juzi kwenye ile event tumeizungumzia zungumzia sana hapa katikati, hayuko proud sana na hizi namba za YouTube sasa hivi. Anatamani sana kwa sababu hizi namba zingekuwa zimewekwa Spotify, pesa ambayo wasanii wetu wangekuwa wanaingiza ingekuwa amazing sana,
Hela nyingi sana.
Yeah, pesa nyingi sana.
au sio? So kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye akaniambia kwamba unajua, kwanza kuna baadhi ya watu wanadhani Spotify mpaka ulipe ndio usikilize. Hawajui kwamba kuna ile ya free. Mimi mwenyewe na siko premium, nasikiliza ile ya bure na nasikiliza album zote huko, it's free. So wengi labda wanadhani labda unalipia unafanyaje. Mimi nikawa nasema kwamba kama tunataka kupeleka desturi ya kutumia hizi platform zingine, Apple au Spotify, hapo kidogo wanabana kwa sababu lazima ulipie.
Lazima ulipie.
Hiyo kidogo ngumu. Lakini Spotify, kwa mfano Diamond akasema ameachia album, alafu akasema exclusively kwa wiki moja Spotify, wabongo wataitafuta na
Haipatikani sehemu nyingine yoyote hiyo. Yeah, atapiga sana.
Hiyo ndio njia nzuri.
watasikiliza. Yes. Watu kwa sababu ni bure.
Hiyo njia nzuri.
Yes, watu wata ile culture itazoeleka.
Hiyo ni njia nzuri.
Lakini kingine pia unaweza kuwa umesolve swala moja, lakini bado vile vile kama ilivyo YouTube, watu wanaosikiliza huko Afrika au East Africa ni tofauti na mtu anayesikiliza akiwa Marekani, so mapato yanatofautiana. Kwa hiyo bado si tulio katika hizi nchi zetu huku streaming zitaendelea kuwa duni.
Yeah.
Kwa hiyo speaking kwenye hii story ya kwamba Zuchu ana subscribers wengi zaidi kuliko mwanamuziki yoyote wa kike chini ya jangwa la Sahara. That's very big.
Kabisa kabisa. Na imagine amefanya hiyo kitu ndani ya miaka michache sana. So unajua kuna muda hata ukimsikiliza Zuchu, nimeona kuna moja interview anasema kwamba yani sasa hivi kama angejua anakuja kuyapata haya asingejuta kukalishwa benchi miaka 4.
Yeah.
Kwa sababu impact ya kukaa kuwa na subira inaonekana sasa hivi. Imagine kina Tiwa Savage nazungumza hapa, sijui Yemi Alade wapo kwenye industry kwa muda mrefu sana. Lakini amekuja Zuchu ambaye ni mdogo kimuziki, kwa maana hana muda mrefu, amepindua namba YouTube. Imagine. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana hata unavyokwenda sehemu za watu kujiintroduce. Hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho kinakupatia heshima kubwa sana. Kwa sababu trust me, unajua huko duniani wenzetu wamejaribu kujitengenezea wigo wao. Unajua Nigeria kiAfrika kimuziki wao ndio kinachowapa kiburi. Yaani kwamba sisi tuna wasanii ambao wako hivi na hivi na hivi. So imagine leo hii Zuchu labda anataka anakwenda nchi za watu. Yes, mimi ni top kwenye numbers kwa female artist wote katika nchi ambazo ziko kwenye, I mean, chini ya ukanda wa jangwa la Sahara, mimi naongoza.
Yeah.
Kwa hiyo ni title kubwa sana, ni kitu kikubwa sana ambacho naamini mwenyewe yuko proud nacho, na Hii ni miaka michache, imagine baada ya miaka kadhaa mbele huko atakuwepo wapi. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumza vitu vingine nadhani huko in the future.
Na hata katika ku negotiate labda deal limekuja la lebo kubwa, namba zinamata sana au vipi?
Kabisa.
Kwa hiyo hata kama haziwalipi kiivo kimaslahi kwa maana ya pesa, lakini zile numbers zile ni heshima, kwa sababu hata nje wanazihitaji hizi.
Heshima.
Story nyingine hii tuliandika ilikuwa ni August 3, August 9, Simba Day, Zuchu aweka historia kwa kuingia uwanjani kama komando, ajibu stunt ya Harmonize.
No, komando.
Aliamua wanasema ni kuwa daredevil. Daredevil ni mtu ambaye haogopi kuumia au vipi? Alitisha, lakini kwa mtoto wa kike kuingia na mikamba vile, that was amazing kwa kweli.
Ilikuwa noma sana. Yeah.
Shout out sana kwake, na alionyesha kwamba anaweza ku take risk au vipi?
Yeah, hiyo ni nzuri.
Kwa hiyo inaashiria ni yeye ni mtu wa aina gani.